Alikuja kumtembelea Mose.
All of us remember the burning bush.
Sisi sote twakumbuka kichaka ambacho kinawaka moto.
That burning bush
Hicho kichaka kiwakacho moto
represents the presence of God,
kinawakilisha uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu.
the glory of God. So that is the reason why today I've come with this message.
Ndio sababu leo nimekuja na ujumbe huu,
Dwelling in the glorious presence of God.
kudumu katika uwepo wa utukufu wa Mungu.
From the time God visited Moses,
Tangia siku ambayo Mungu alimtembelea Mose, utukufu wake
his glory descended in the church.
ilitua kwa kanisa, na kuanzia wakati huo taifa la Israeli
And from that hour, the nation of Israel began to dwell in the glorious presence of God.
likaanza kudumu katika uwepo wa utukufu wa Mungu.
His glory came from the time God visited Moses.
Utukufu wake ulikuja tangia wakati ambapo Mungu alimtembelea Mose.
And when I look here, I see a generation that also has received the visitation of God.
Na ninapotazama hapa naona kizazi ambacho pia kimepokea mtembeleo wa Mungu.
So could it be that this generation is also supposed to dwell in the glorious presence of God?
Inawezekana ya kwamba hiki kizazi kinapaswa pia kudumu katika uwepo wa utukufu wa Mungu?
Could it be so?
Je, inawezekana hivyo?
Why are you being quiet? I see you're doing arrangement. And you're wondering whether you agree with me or not agree. Are you really agreeing with me or not?
Unakubaliana nami ama?
You are agreeing. What have I said so far?
Je, nimesema nini kufika
That when the glory visited Moses,
ya kwamba wakati utukufu ulipomtembelea Mose katika kichaka kinachowaka moto,
it marked the beginning of the presence of God in his life.
iliashiria mwanzo wa uwepo wa Mungu katika maisha yake.
All from that hour,
Yote tangia wakati huo
the presence of God now became with the glory.
utukufu wa Mungu sasa ulikuja na utukufu.
So, beloved people, what we are going to learn today is this.
Kwa hivyo watu wapendwa, kile ambacho tunaenda kujifunza leo ni hiki,
Now that the glory has ascended
ya kwamba sasa utukufu umeshuka na Mose amekuja
and Moses has come with the fire of the bush, the fire of God, and the glory has settled.
na moto wa Mungu na utukufu umetua.
How are we supposed to dwell?
Je, twapaswa kujieleleza kivipi?
To dwell, kuishi, kukaa
Twapaswa kukaa kivipi
in the glorious presence of God?
katika uwepo wa utukufu wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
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 Now, if you are writing your title,
Sasa kama unaandika mada yako,
dwelling in the glorious presence of God.
kudumu katika uwepo wa utukufu wa Mungu.
No, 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 no.